الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma mlango wa tayammum. Tulisoma almashu ala alkhuffain, tukaelezea jambo la kupaka maji juu ya hofu bila kuvua vile viatu. Hofu nini? Nini hofu? Hofu nini? Si hofu. Hofu hizi hofu zinazopakwa maji nini? Aha. Ni viatu. Viatu vya jeshi. Almuhimu ni viatu vinavyovaliwa vinastiri mpaka kwenye hizi kaabaini, vinastiri kaabaini. Si lazima viwe viatu vya jeshi, lakini ni viatu vinavyovaliwa mara nyingi vinatokana na ngozi, vinastiri kaabaini. Hivi ndio zinaitwa hofu. Sifa ya kupaka inakuwa vipi? Kupaka maji, sharti ya kupaka maji juu ya hofu tumeelezea jana, sharti yake ni ipi? Aiwa, baada ya kutawadha udhu kamili, baada ya kutawadha udhu kamili na pamoja na miguu yote, ndiyo unavaa zile hofu mbili, sio? Tayib. Udhu ukichanguka unafanya nini kwa hizi hofu? Huvui zile hofu, unatawadha alafu aiyo, unapaka maji tu juu ya hofu, huzivui. Wakati gani unavua hofu? Aiyo, muda wa kupaka ni siku 3 kwa msafiri, mchana na usiku, na siku moja mchana na usiku kwa mtu ambaye si msafiri. Mtu ambaye yuko mjini anaruhusiwa kuvaa kwa masaa 24 peke yake. Yakimalizika lazima avue, atawadhe tena upya mpaka miguu ndiyo avae zile hofu zake. Tayib. Hukmu ya aljabira tumesoma hukmu ya aljabira. Nini aljabira ya Rajab? Aljabira nini? Tumesoma hukmu ya aljabira. Ni kitu gani aljabira? Yusuf, tumesoma aljabira, almashu ala aljabira. Nini jabira? Bendeji. Bendeji nalo unapaka vipi? Unafanya vipi? Kwenye hilo mbona onyesha kwenye miguu? Jabira iko hapa kwenye mkono. La mguu ni ile ndio jabira, lakini hivyo unavyoonyesha ni mfano wa hofu, wapaka juu tu, upaki chini ya mguu, sawa? Sasa anasema jabira liko kwenye mkono, unaambiwa ufanye vipi ukitaka kupaka? Yani watawadha wafanya vipi alafu ndio ukapaka pale? Watawadha viungo vyote au wapaka maji tu ukataka ukasali kwenye jabira?
درس اليوم، اقرأ درس اليوم.
باب الأشياء التي تطهر لها.
ها؟
فإن كان عليه حدث أكبر كجنابة ونحوها، فأراد التطهير وأراد فرجه، وقال بسم الله، فتوضأ، فتوضأ وضوءا تاما، ثم أفاض الماء على رأسه ثلاثا، وغسل سائر جسده في مكان آخر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
طيب، يكفي. أين بدأت؟ فصل. فإن كان عليه حدث أكبر، akiwa ana hadathi kubwa. Alhadathu kama taqaddama wasfun ma'nawiyun yusafu bihi badanu linsani, fahuwa laysa wasfan hissiyan bal huwa wasfun ma'nawiyun wasafahu bihi ash-shari'u inda wujudi ba'di asbabihi. Hadath kama ilivyotangulia ni sifa ya kimana, sifa ambayo inasifiwa, unasifiwa mwili wa mtu, si sifa ya kidhahir kwamba unamuona huyu mtu hapa ana hadath, bali hii ni sifa ya kimaana. Mtume ameisifu sifa hii ikipatikana baadhi ya sababu zake. Ma hiya asbabu alhadath alakbar? Qala kajanabati wa nahwiha, sababu zake ni kama janaba na mfano wa janaba. Ma hiya asbabu alhadath alakbar? Qala kajanabatin wa nahwiha, sababu za hadathi kubwa ni kama janaba na mfano wake. Wataqaddama anna min asbabihi aljimaa, imetangulia kwamba ni katika sababu zake jimaa, walau lam yunzil, hata kama hakutoa manii. Walhaidhu ni katika sababu pia za hadathi kubwa. Wanifas wa islamul kafiri, na kusilimu kafiri. Kafiri akisilimu pia anawajibika kuoga. Walmaut, na kufa. Fa inna man mata wajaba taghsiluhu ala ma sayati insha Allah fi ahkami aljanaiz. Qawluhu wa arada tatahhura, akiwa ana hadathi kubwa na anataka kujitaharisha. Man arada tatahhura la budda lahu min wujudi niyya, anayetaka kujitaharisha kuoga lazima ipatikane nia. Ma hiya sifatu al-ightisal, ni ipi sifa hiyo ya kuoga? Qala al-muallif ghasara farjahu wa ma lawathahu min al-adha, ataosha kwanza farji yake, tupu yake, na ile sehemu ambayo imeitapakaza imeingia ile najsi. Awalan yabtadiu bighasli farjihi, kwanza ataanza kuosha farji yake. Idhan qala almuallifu ghasala farjahu wa ma lawathahu min aladha. Awalan yabtadiu bighasli farjihi, kwanza ataanza kuosha tupu yake. Wa baada dhalika, na baada ya hivyo, yaghsilu ma lawathahu min aladha, ataosha ile sehemu ambayo imetapakaa ile najsi. Fatilka almawatinu min jasadihi allati wasala ilaiha ma'uhu au ma'u zawjihi, asema hizo ni sehemu ambazo katika mwili wake ambazo Wasala ilaiha mauhu, zimefika yale maji yake au maji ya mke wake yakimuingia, fa innahu yabtadiu bighasliha, hapo ataanza kuosha. Wasawabu min aqwali ahli ilmi anna almaniya tahirun wa laysa binajis, lakini sawa katika aqwali za ahli ilmi ni kwamba manii ni tahara, si najisi. Wadhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anha annaha akhbarat anna almaniya kana yakunu ala thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatafrukuhu, manii yanakuwa katika nguo ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alafu mama Aisha anayesugua tu, wa inna atharahu la yabqa fi thawbihi fayusalli bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, athari yake inabakia katika nguo yake, mtume anasali nayo nguo hiyo. Walau kana almaniyu najisan la amaraha biizalatihi, ingekuwa manii ni najisi mtume angemwamrisha mama Aisha kuiondosha. Wala harasa ala izalatihi wa izalati atharihi bilkulliya, angefanya pupa kuiondoa na kuondoa athari yake yote. Lianna najasati yajibu izalatuha kamila, sababu najisi ni lazima ziondoshwe kamili. Wayadullu ala dhalik anna almaniya aslu linsan walinsanu tahirun fayakunu asluhu tahira, manii ni asili ya mtu na mtu ni TWAHARA, kwa hiyo asili yake ni TWAHARA ambayo ni manii. Manii si najisi, uchafu naam ni uchafu, lakini si najisi kwamba yanazuia mtu kusali. Kuoga ni lazima, lakini mahali pakiwa pana manii katika mwili au nguo, manii yale hayadhuru kwa sababu si najisi. Qauluhu thumma nawa rafa alhadathi alakbar, kisha atanuia kuondosha hadathi kubwa, yani imma an yanwiya istibahata ma yushtaratu lahu lightisal, wa imma an yanwiya rafa alhadathi alakbar. Wala yasihu lilinsan an yatalaffadha binniya, lianna an-niyya ala muqtada lughati alarabi mahalluha alqalbu, ولذلك فإن الإنسان ينوي بقلبه ويكتفي بذلك, mtu ananuia kwa moyo wake na anatoshelezeka na hivyo. Fanniyatu shartun min shuruti sihhati al-ightisal ala as-sahih liqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innama al-a'malu binniyat. Qawluhu wa qala bismillah ay ba'da an-niyya, baada niyya yule anayeoga atasema bismillah. Yustahabbu lahu an yusammi Allah ta'ala wa yaqula bismillah qiyasan ala al-wudu, fa innahu wa in lam yunqal 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam at-tasmiyatu fi awwal ightisalihi illa anna dhalika huwa al-madhnun minhu sallallahu alayhi wasallam likawnihi yukhfi wa yusirru basmalatahu, vile anaificha ile bismillah. Kwa hiyo ni kwamba pia katika kuoga aseme bismillah. Walwudhu yushra'u fihi albasmala ma'a annahu rafu hadathin asghar, farafu alhadathi alakbar min babi aula an tustahabba lahu at-tasmiya. Wazi? Naam. Qawluhu watawadda wudu'an kamila, kabla ya kuoga na atawadhe udhu kamili. Ay yustahabbu lahu an yatawadda wudu'an kamila, ni sunna atawadhe udhu kamili kabla ya kuoga janaba. Wa dhahiru kalami almuallif anna hadha yashmalu ghasla qadamaihi aidha, hii udhu kamili inakusanya kuosha miguu yake yote. Fakaanna alqadamaini tughsalu thalatha, tughsalu ma'a alwudu, miguu inaoshwa mara tatu, inaoshwa pamoja na udhu. Wayumirru alaiha almaa au wayumarru alaiha almau maa alightisal, hupitishwa maji pamoja na kuoga. Thumma tughsalu marratan ukhra, kisha miguu inaoshwa tena mara nyingine, baada faraghihi, baada ya kumaliza kuoga, baada faraghihi min alightisal wa intiqalihi ila makanin akhar. Idha massa linsanu dhakarahu athnaa alghusli intaqadha wuduuhu bidhalik ala ma taqaddama, lakinahu la yuathiru ala sihhati alightisal.
Mtu akigusa dhakari yake katikati ya kuoga udhu wake umechanguka. Kwa hivyo, lakini haiathiri katika kusihi kule kuoga. Fa inna iktisalahu sahih wa yu'maru bi'adati alwudhu'i faqat, huyo ataamrishwa kurudisha ule udhu tu, lakini kuoga ataendelea na kuoga ni sahihi. Qawluhu thumma afadha almaa ala rasihi thalatha wa ghasala saira jasadihi, kisha atamimina maji juu ya kichwa chake mara tatu na ataosha mwili wake wote. Ay yushra'u lilinsani an yufidha almaa ala ra'sihi thalatha marrat wa ba'da dhalik yaghsilu sa'ira jasadihi marratan wahida, yufidu almaa ala sa'iri aljasad wa in dalaka jasadahu fahuwa aula. Atamimina maji juu ya mwili wake wote, akisugua mwili wake ni aula, walakinahu laysa min alwajibat, ile kusugua. Qawluhu wa ghasala rijlaihi fi makanin akhar, ataosha miguu yake mahali pengine, kama kana nabiyu saa sallam yafaluhu, kama alivyokuwa mtume akifanya hivyo. Waqad qala taifatun bi anna intiqala an-nabiy limakanin akhar inda ghasli qadamayhi min ajli anna al-makana al-awwala fihi turabun wa tin. Kundi la maulama nasema ile kugura mtume kwenda mahali pengine wakati wa kuosha miguu yake ni kwa ajili pale mahali pa kwanza alipoogea pana mchanga na pana udongo. Fanasaba an yantakila ila makanin akhar min ajli alla yabqa fi qadamihi shay'un min alawaliq. Kwa hiyo ikanasibu hii kugura kwenda mahali pengine ili kisije kikabakia katika miguu yake kitu chochote katika vile vitu vinavyoshika miguu, udongo au hivyo vitu vingine vilivyopo pale, minatini waturabi wa nahwiha. ولعل الأظهر أن الأصل هو مشروعية الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، lakini asli ni sunna ya kumfuata mtume صلى الله عليه وسلم. وهذا المعنى الذي ذكروه علة مستنبطة ليست مذكورة في الحديث. Hii sababu walioitaja ni sababu inayochukuliwa tu kwa ufahamu, lakini haikutajwa katika hadithi. Wa min thamma la yasihu lana an nukhassisa alhaditha biha liannaha illatun mustanbata. Wanasema kumfuata mtume ni aula, baada ya kuoga halafu aende kando aoshe miguu vile vile kama aliyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu wa huwa al-afdal wal-akmal, yani annahu yushra'u lil-insani an yaqtadiya fi ightisalihi bin-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna kwa mtu amfuate mtume katika kuoga kwake. Wa hadhihi sifatu sabiqa hiya sifatu al-kamila al-fudla, hii namna iliyotangulia ndiyo namna kamili ya kuoga na ndiyo namna iliyo bora. Lakini yajuzu kuoga alafu ukatawadha, sawa. Wasil. Walfardhu yaqulu walfardhu almujzi min dhalika, faradhi inayotosheleza katika kuoga, an yaghsila jamia badanihi, ni kuosha mtu mwili wake wote. Famata ghasala jamia badanihi fa innahu yujziuhu hina, popote atakapoosha mwili wake wote hiyo inamtosheleza. Wala yatruku minhu shay'an, wala hataacha chochote katika mwili wake, hatta alladhi tahta ash-shu'uri al-kathifa, mpaka ile sehemu iliyo chini ya nywele nyingi pia atie maji. Wal mawadhi al-khafiya, na zile sehemu zinazojificha, kalmaghabini wal abat wa nahwiha, sehemu zile zilizojificha za mwili, kwapani na mfano wa kwapa. Wayatafaqadu aidan ma tahta sha'rihi liyusilahu alma, pia atachunguza kilicho chini ya nywele zake ili akifikishie maji. Fa innahu mata awsala almaa ila jami'i badanihi qila hadha ghuslun mujzi, maji yatakavyofika katika mwili wake wote, hii hapo ndiyo kuoga ambako kunatosheleza. Qad yasalu sa'il fayaqulu hal yajuzu an yaktafiya bilightisali an alwudu au la yajuzu dhalik, Je, inajuzu mtu kutoshelezeka na kuoga tu bila kutawadha au haijuzu? Fanaqulu yajuzu, yajuzu liktifau bilightisali anil wudhui bishartain, inajuzu kutoshelezeka na kuoga tu bila kutawadha kwa masharti mawili. Ashartu alawwal an yakuna hadha lightisalu an janaba, ni kuwa kuoga huku ni kwa ajili ya janaba. Fa innahu idha kana an janaba qulna idha rafa'a alhadath alakbara rafa'a alhadath alasghar, akiondosha ile hadathi kubwa ndiyo ameondosha hadathi ndogo, itatosheleza hiyo kuoga na udhu. Lakini sharti ya kwanza ni kuwa hili ni kuoga janaba, si kuoga kwa nani tu waondoa jasho na nini. Fahamu? Ukioga janaba ndiyo imeingia hadathi ndogo, nao pia imeondoka. Ashartu thani an yanuia almukallaf rafa'a alhadathaini, anuie yule mukallaf kuondosha hadathi zote mbili, ndogo na kubwa. Au istibahata salati bidhalika lightisal, au anuie kuhalalisha sala kwa kuoga huko. Fahinaidhin yujziu hadha lightisalu anil wudhu, hapo kuoga kutamtosheleza na kutawadha, kwa masharti haya mawili aliyoyataja Sheikh rahimahullah. Tumefahamu sharti ya kwanza nini Shafi? Kunuia kuondosha hadathi zote mbili, kubwa na ndogo. Sharti ya pili si ndio hiyo nia uliyosema? Sharti ya pili nini? Naam, iwe ni josho la janaba, anaoga janaba, isiwe ni kuoga kwa kawaida, udhu hautaingia. Sawa sawa. Naam, wasil wasil. Tayeb. Qala babu al-ashya'i allati yutatahharu laha. Mlango huu unaelezea vitu ambavyo hujitaharishwa kwa ajili yake. Qauluhu tajibu taharatu alhadathi alakbari wal asghar, ni wajibu kujitaharisha kwa hadathi kubwa na ndogo. Haitajibu taharatu alhadathi alakbari wal asghar liadadin min alumur bihaythu la yasihhu fi'lu hadhihi alumuri illa biwujudi tahara, kwa namna ambayo haisihi kufanya mambo haya isipokuwa kwa kupatikana hiyo tahara kamila min alhadathi alakbari wal asghar. Awaluha lissalah, atatahuru lissalah, kujitaharisha kwa ajili ya sala. Fala yasihu lilinsani an yusallia wa huwa junub, wala yasihu lahu an yusallia wa huwa muhdithun hadathan asghar, haisihi kwa mtu kusali na huku ana janaba, na haisihi kusali na huku ana hadathi ndogo. Liqauli nabii sallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawalla, haikubali Allah sala ya mmoja wenu idha ahdatha, akiwa na hadath, mpaka atawadha. Falau qudira anna al-insana salla wa huwa ala hadathin aliman bidhalika faqad fa'ala ma'siyatan 'azima wa jarimatan kabira. Ikikadiriwa kwamba mtu amesali na anajua kwamba ana hadath, hana udhu, huyo amefanya maasi makubwa na kosa kubwa. Wa hadhihi salatu ya'thamu biha fa'iluha, sala hii mtu anapata madhambi sababu anajua kwamba hana udhu na akasali hivyo hivyo. Wa amma idha salla wa huwa muhdith sawaun kana hadathan akbara au asghara ghaira alimin bihadathihi, ama mtu akisali na huko hana udhu, iwe ni hadathi kubwa au ndogo, na hajui ile hadathi yake, kama nasiya alhadath, kama alisahau ile hadath, fa innahu idha salla thumma alima ba'da dhalika fa innahu yutalabu biadai salati marratan ukhra, huwa anatakiwa atekeleze sala mara nyingine tu, lianna salata alula lam tusqit alqadaa fi haqqihi, ile sala ya kwanza haikuangusha ile kulipa katika haki yake.
Wa in kana yujaru ala salati alula, japokuwa analipwa thawabu kwa ile sala ya kwanza. Wadhalika liannahu qad wafaqa amra ash-shari'i hasaba dhannihi faujira ala tilka as-salah. Mwanifahamu? Liannahu innama salla ta'atan lillahi azza wa jalla walakinaha la tujzi'uhu, lakini sala yake hiyo haimtoshelezi. Wala tusqitu salata fi min dhimmatihi, wala haitaangusha sala katika dhima yake. Famata alima bihadathihi wajaba alayhi an yatatahhara thumma ba'da dhalika yu'idu sala. Popote atakapojua ile hadathi yake ni wajibu ajitayarishe, kisha baada ya hapo airudishe ile sala. Watawafi, na tawafu, lisalati watawafi, ni wajibu mtu ajitayarishe na hadathi kubwa na ndogo kwa ajili ya kusali na kwa ajili ya tawafu. Fa inna tawafa la yasihu mimman alayhi hadathun akbar, tawafu haisihi kwa mtu mwenye hadathi kubwa na ndogo pia, na ndogo pia. Wadhalika lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala liAisha lamma hadat if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bilbayt, fanya yote anayofanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu al-Kaaba. Alipopata siku zake mama Aisha katika hajjatul wadaa, Mtume akamwambia hivi kwamba fanya yote anayofanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu al-Kaaba. Ama swala inajulikana kwa hadithi nyingine kwamba pia mwanamke hasali, anatakiwa asiswali akiwa katika zile siku zake. Fadalla hadha ala anna man kana alayhi hadathun akbar lam yasihha lahu an yatufa bilbayt. Sawa. Wa amma ishtiratu at-taharati min al-hadath al-asghar lit-tawafi fahuwa madhhabu jamaahiri ahli al-ilmi wa huwa al-mashhur min madhhab ash-Shafi'i wa Ahmad wa Malik, wa dhalika lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa thumma tafa. Tawafu pia haisihi isipokuwa kwa tahara, udhu. Qalu fadalla dhalika ala annahu tushtaratu at-taharatu lit-tawaf. واستدلوا على ذلك ثانيا بما ورد عن ابن عباس أنه قال الطواف بالبيت صلاة، الطواف بالبيت صلاة، وطوف الكعبة صلاة. قالوا والصلاة يشترط لها الطهارة من الحدثين فهكذا الطواف. طواف pia isipokuwa رواية عن الإمام أحمد وهو قول لبعض الحنفية بأن الطهارة من الحدث الأصغر ليست شرطا في صحة الطواف، si sharti ya kusihi tawaf. Qalu lianna ishtirata hadha al-amri yahtaju ila dalilin, wa amma kaunu an-nabi sallallahu alayhi wasallam tawadda thumma tafa falaysa fihi dalalatun ala ijabi al-wudu, lianna al-fi'la an-nabawi al-mujarrad la yasihhu an yustadalla bihi ala al-ijab. Hii ni kauli ya al-Hanafiyya. والصحيح إيجاب الطهارة للطواف، وذلك أنه قال الطواف بالبيت صلاة، وطوف الكعبة صلاة، يعني كما صلاة لازمة طهارة. فرض ذلك ونفله، قوله فرض ذلك ونفله، يعني صلاة iwe ni ya faradhi au ni ya sunna, na tawafu pia iwe ni ya faradhi au ni ya sunna, lazima kujitaharisha, lazima kuwa na udhu. Wa masi almushaf, na pia kushika msahafu. Yushtaratu limasi almushaf an yakuna alinsanu mutatahiran min alhadathain alakbari walasghari, لأن النبي صلى الله عليه وسلم كتب كتابا قال فيه ولا يمس المصحف إلا طاهر، asiguse msahafu isipokuwa aliye tahara. Lakini hadha mawtinu khilafin baina alulama, hadha mawtinu khilafin baina alulama. Baadhi alulama yaqulun yajuzu qira'atu alquran bighairi tahara, yajuz qira'atu alquran bal wa massu almushaf bighairi tahara yajuz, illa anna alawla wal afdal an yaqra alqur'ana wa huwa tahir min alhadathain. Wallahu a'lam.